Yes, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii basi hili la huyu mwigizaji lakini pia mwanamieleka maarufu kutoka nchini Marekani, wengi tumemfahamu kutokana na kucheza mieleka au mapambano ya ulingoni, yani ya WW. Anaitwa John Cena. Of course amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na hii ni baada ya kupanda jukwaani akiwa mtupu, yani akiwa uchi kama alivyozaliwa. So John Cena alipanda kwenye jukwaa la tuzo za Oscars mwaka 2024 kutangaza washiriki wa kipengele cha vazi bora la ubunifu katika filamu, akionekana hajavaa chochote zaidi ya kujifunika na bahasha sehemu zake za asili tu. Na nyota huyo yeye alipanda jukwaani kwa kusitasita, ikiwa ni mpango wa kuigiza tukio kama hilo lililowahi kutokea katika tuzo za Oscars za 46 mwaka 1974 wakati David Niven alipokuwa akimtambulisha Elizabeth Taylor. Kwa hiyo John Cena ameweza kupanda hivyo, lakini wengi wamekuja wakakosoa vikali, lakini wengine wameona ni moja kati ya ubunifu. Na hii nadhani ndicho kilikuwa kielelezo cha John Cena kujitokeza na kutoa tuzo za ubunifu bora wa mavazi huku akionekana kuwa uchi kabisa, na hii ikichukua ushawishi kutoka kwa Kimmel na Cena mwanzoni akibishana kuwa labda anahisi mwili wa kiume sio mzaha kuonesha hivyo mbele za watu, lakini mcheza mieleka huyo hakupitia jukwaani sana, kwani alinyanyuka na bahasha iliyoshikiliwa kimkakati mbele yake. Unaona, so baada ya hapo wengi wamekuwa wakijiuliza labda, je, ni kweli John Cena alijitolea kidogo na akiwa mwenyezi wa tuzo za Oscar mwaka 2024. Hata hivyo Jimmy Kimmel ambaye pia aliwakumbusha watazamaji kwamba usiku wa leo ni kumbukumbu ya miaka 50 tangu mtu aliyekuwa uchi alikimbia katika hatua ya tuzo za Oscars baada ya kuingia pale jukwaani akiwa yupo uchi miaka hiyo, umeona. Na John Cena pia kwa huwa hapo mwaka 2024 ameweza kurudia tukio kama hilo. Mavazi ni muhimu sana. John Cena kwa upande wake alitafakari labda inabidi avae suti, unajua ni gentleman, ni mtu fulani hivi ambaye pia anajulikana. Alitamania kuvaa mavazi lakini akapewa hiyo idea na akaona kwa upande wake inaweza kuwa sahihi, lakini alikuwa uchi kweli? Na wengi wamekuwa wakijiuliza labda alikuwa uchi kweli au kuna baadhi tu ni waigizaji wakati mwingine hutumia mifuko fulani hivi ya kiasi wakati wa maonyesho ya ngono na baadhi ya pembe za mtandao au pande fulani hivi za mtandao wanakisia kwamba John Cena alikuwa amevaa aina fulani hivi ya nguo ya ndani iliyopakwa rangi ya ngozi au rangi ambayo pia inafanana na ngozi. Unaona, so wengi wamekuja wamekanusha vikali, lakini wengine hawajakanusha vikali na kuonesha kabisa kwamba labda alivaa vitu fulani ambavyo vinaonekana. Hii hapa ni Kiswahili TV, siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa.